Naam, bila shaka basi umewadia wakati wa Pitapita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha kutupata kujua basi maeneo niliyofika basi yalikuwa na yepi. Naam, nianzie katika eneo la Tala Kangundo. Tala Kangundo ambapo basi kizaazaa kilizuka katika boma moja hapa, jamaa na shemeji yake mtarajiwa waliporukiana na kuchapana makonde baada ya kutofautiana. Nilipotiwa kuwa jamaa huyo alimlaumu jamaa kwa kumshauri dada yake kuolewa na jamaa mwingine, ili hali alifahamu vyema kuwa naye pia alikuwa anategea hapo. Kwa hiyo basi unajua mashemeji watarajiwa, ndugu wa mke na yule ambaye ni ndugu wa msichana na yule ambaye ni mume mtarajiwa wa huyo msichana walirukia. Kisa na maana anasema wewe mbona unashauri dada yako aolewe na mwingine na unajua kabisa huyu ni mimi ndio nimepanga kumwoa, nimeshaanda idhigi. Hiyo ni Greek, unaielewa? Yaani nishaenda nikaongea na wazazi kwamba hapa nimeweka muhuri kwamba huyu atakuwa mke, alafu unamshauri aje kama ndugu yake. Jamaa akaanza kutandikana. Hasa wakitandikana, shemeji akianza kutandikana hivyo, hey, wazazi wataruhusu waoe msichana wao? Si atachapa huyo msichana? Haya, semi kitu. Ni Tala kule Kangundo yalitokea hayo. Nikitoka kule nikavuka mpaka Ikolomani Kakamega. Ikolomani Kakamega yasemekana kwa nusura kanisa moja la hapa liwake moto baada ya pasta kuanza kufokea washirika wake akidai walikuwa wameanza kudoea minofu ya wanasiasa bila idhini yake. Mhubiri huyo hakuficha hasira yake alipofokea washirika aliyodai walikuwa wamekosa mwelekeo na kuingiwa na roho mtaka kitu. Hasa anasema walienda bila idhini yake. Sasa wakienda na idhini yake hata kwa roho mtaka kitu, lakini wakienda bila idhini yake ni mbaya. So sijui wamuulize kwanza, pastor, tumeambiwa twende tuone politician fulani analeta pesa, so tunataka twende. Is it okay? Is it okay? Ndio pastor aseme ni sawa, enda. Hiyo ni sawa? Sijui, sijamuelewa. Ni wapi kule Ikolomani Kakamega? Na vile vile pia si nimalizie Naam, kidogo tu asiligusia eneo la Juja Thika ambapo pasta mmoja wa hapa alimzaba kijana wake makofi alipompata njiani akipepesuka pepesuka baada ya kubugia mvinyo kwa mama Pima. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa ameonywa na babake dhidi ya kulewa, ila alitia masikio yake pamba na kuzama kwenye uraibu wa pombe. Na tabia hiyo basi ya pombe, pasta akaona hii ni pepo. Yaani nimekataza mwanangu asikii, akajua hii ni pepo. Yaani alienda akaamua pepo inatoka by fire by force. Akaamua kumchapa mtoto wake makofi. Alipompata ndio anaenda zigzag kwa barabara. Akarusha makofi kadhaa. Kijana alirudi soba kiasi. Ndio kuchapa kofi vizuri. Kwanza hii ya macho hii mpaka unaona stars. Wakati wewe ni mlevi. Ulevi unapungua. Anyway, achani. Haya basi niruhusu nimalizie eneo moja mpendwa msikilizaji, nimalizie katika eneo la Belgut kule Kabianga. Kule Kabianga Belgut ambapo inasemekana kwamba kidosho mmoja hapa alishangaza wenzake alipokiri kumtimua mmewe kwa kuanza kunguruma ili hali hakuwa na chake bomani. Tunasema kwamba kidosho huyo ana biashara inayofanya vyema kabisa, na mwaka uliopita alipatana na jamaa mmoja kabla ya uhusiano wao kufika mahali wakaoana. Na walipooana anasema kwamba huyo mwanaume amekuja, number one, hana kakitu, hana kazi, hana tu pesa, ni jamaa mzuri tu. Kwa hivyo tukaanza tuishi, tukaishi, tumeishi karibu mwaka mmoja. Amefika mahali sasa yeye ndiye anatoa command kwa nyumba. Niletee hiyo kijiko. Nipanguzie hiyo viatu. Akasema, yaani unatoa command kwa nyumba yangu na huna kakitu. Ai, kanyaga kubwa kubwa, ishia. Yaani uhusiano lazima kati ya ndugu na mke na mume utakuwa tu mzuri akiwa na pesa, na especially akiwa ni mwanaume ndiye ana pesa, maana kama mwanadada kinaumana zaidi. Is it true? Okay. Maana aliamua kumfukuza. Je, ingelikuwa ni vice versa? Lakini sasa unajua uzuri kwamba kama angekuwa ni mwanadada hangekuwa anakohoa. Sasa huyu jamaa hana kitu na anakohoa. Yeye ndiye anatoa sauti. Nikikohoa unaitika. Ai. Asi. Anyway, ndio hayo katika Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Nakwambia ulimwengu na mambo. Tuzidi kusemezana, au sio?
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.